Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inakemea vikali vitendo vya unyanyasaji, ubakaji na ulawiti kwa watoto, hivyo imewataka wakuu wa mikoa na makamanda wa polisi nchini wahakikishe wanawasaka na kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wote watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo viovu. Majaliwa amesema kuwa serikali ya awamu ya sita haitofumbia macho na wala kukubaliana na vitendo vya ukatili kwa watoto, hivyo imeitaka jamii kushirikiana katika kupiga vita vitendo hivyo pamoja na kutokuwaficha wale wote wanaohusika na unyanyasaji huo. Ametoa agizo hilo mara baada ya kusambaa kwa taarifa kupitia vyombo vya habari vikimuonyesha mtoto huyo ambaye anadaiwa kulawitiwa na baba yake mzazi. Mtoto huyo ambaye alisikika akielezea namna mzazi wake huyo alivyokuwa akimfanyia vitendo vya ukatili, naye atafutwe na kupatiwa huduma matibabu kwa haraka. Amesema katika siku za hivi karibuni kumeibuka tabia ya baadhi ya wazazi, walezi na wanajamii kuwafanyia watoto vitendo vya ukatili ikiwemo ulawiti, hivyo kuwasababisha maumivu makali pamoja na msongo wa mawazo, hali inayowafanya baadhi yao kushindwa kuendelea na masomo. Kadhalika, Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa jamii ishirikiane na serikali katika kutokomeza vitendo vya ukatili kwa watoto na wanawake. Suzo Shukran, Mlimani TV, elimu kwanza.